Na timu yetu na tunajiamini. Kwa hiyo Simba leo ilikuwa mechi ngumu kama unavyojua dabi haina mwenyewe. Simba kaja kutuonesha mchezo mzuri. Lakini refa amevurunda sana, amechezesha yani kama achezeshi kwa sebuleni kwa dada yake. Yani sijui alikuwa anafanya nini. Maamuzi kwa pande zote mbili, kavuruga, mimi siwe muongo, Elisa yake ajitafakari wai kila siku yeye. Katika mechi alovurunda ni leo. Afu unaambiwa wamekuja watu wa FIFA wamepewa zawadi. Wanaangalia maamuzi ya refa anachezesha vile. Utumbo utumbo mtupu. Elisa leo saa 5 angalia Azam TV anaonyesha marudio.
Kwa
Akaya angalie, kumbe hapa nimekosea, hapa nimekosea. Amechezesha utumbo zidi ya utumbo.
refa kainyonga Yanga, kainyonga Simba.
Kachezesha vibaya tu, yani game nzima anachezesha vibaya. Sisi tumepata, nisikilize, sisi tumepata goli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Maamuzi gani?
Lakini refa anachezesha vibaya.
Maamuzi gani ambayo hayakuafikiana na Elisa Simba?
Kwa upande wangu mimi nimepata goli la halali, kaniachia nasema offside.
Goli gani?
Azikika katwa goli gani shekhe hujaona? Azikia na mpaka anatoka ile hesabu nje. Pacome kuna nafasi refa anaweka offside, ile zimeni limekaa. Afu yeye refa katikati kaona anafanya vitu vya ajabu. Kwa upande wangu mimi ameniumiza. Sijui kwa upande wako Kisugu.
Mimi nafikiri kwamba Mfamao wameongea vizuri kwa sababu watu wa Yanga wanalalamika, watu wa Simba wanalalamika. Kimsingi kwamba waamuzi wetu lazima wajitafakari. Na hii tuwapongeze sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wanajaribu kujitahidi kuona namna ambavyo hali sitofahamu kwenye mpira inafanyaje inaondoka. Kwa sababu leo hii tunakuwa na VAR inakuja, si ndio? Na sisi leo kama mashabiki tulitamani kuona VAR inafanyaje inakuja, kwa sababu mashabiki wa mpira siku zote wanapenda kuiona haki inasimama, hususan kwenye nini? Kwenye mchezo. Mimi naamini haki kama leo ingekuwa imesimama, basi Simba Sports tungetoka na matokeo mazuri katika mchezo. Waandishi mlikuwa mashahidi, goli ambalo la kwanza anafunga Max Nzengeli, nendeni mkaliangalie kwenye marejeo, mtaona namna ambavyo alivyokuwa offside. Lakini otherwise yote kwa yote Kinjiri amefanyiwa ndani ya 18. Mwamuzi mimi nafikiri alishindwa kujua dakika 90 unaweza ukatoa penalty muda wowote. Haina maana kwa sababu dakika au sekunde imebaki basi usihukumu kosa linafanyaje linapotokea. Lakini mara nyingi hichi kimekuwa ni kilio cha watu wa mpira. Kwa hiyo tunaomba sana kamati ya waamuzi iende tafakari sana namna ambavyo waamuzi hawa wanavyofanya. Bodi ya ligi inafanya kazi kubwa, inafanya kazi nzuri. Kila siku inatoa semina, kila siku inatoa elimu kwa waamuzi. Leo tunapozungumzia kwamba Tanzania ni tuna ligi ya 5 kwa ubora. Ubora huo hautakiwi ufiti sehemu moja. Ubora huu unatakiwa ufiti sehemu zote. Tena katika sehemu kubwa ambayo inatakiwa ufiti ubora huu katika sehemu ambapo waamuzi wanapokwenda kupewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17. Niwaombe sana waamuzi wakae wajitafakari kuona namna ambavyo wanavyokwenda kuamua game, basi game iende kuamuliko kwa namna ambavyo sheria na kanuni inafanyaje inavyotaka. Kama wanakwenda kuamua kwa namna ambavyo kanuni ilivyotaka, leo Mfamao asingelalamika, leo Kisugu asingefanyaje, asilalamika. Wende wakae wajitafakari, kwa sababu Watanzania tunapenda mpira, tunajitoa, tuna enjoy. Kwa sababu siku zote napenda kusema Simba na Yanga ni tunu za taifa. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba hii tunu anaendeleza kufanyaje kuwepo, kwa sababu inatujenga umoja, inajenga amani. Na ndio maana leo ukimwona Mfamao yupo hapa, mtu wa Yanga, mimi mtu wa Simba nipo. Hii yote kuona namna ambavyo Simba na Yanga si nini, si wagomvi, lakini isifike mahala waamuzi wakatutoa katika reli hapo.
Sasa Kisugu, umefurahishwa ama umeridhika na kiwango cha timu yako
Mimi nafikiri Mfamao alinijibia hili mapema. Mfamao wamesema Simba performance yao ilikuwa nini? Ilikuwa nzuri, na usitoshe iangalie Simba ina wiki 3 katika maandalizi yake, sio? Tuna wachezaji zaidi ya 14 wapya, si ndio? Tuna mwalimu ambaye technical bench limekuwa leo Simba ina wiki 3 tu. Mechi tafu Simba wanaipata ndio kwanza hii toka mwaka huu. Ukiachia juzi Simba leo unasema mechi ya kawaida. Mechi za kirafiki, mechi za kawaida. Tofauti na wenzetu Dar es Salaam Young Africans. Wamecheza na Wolfsburg, wamecheza na Kaizer Chiefs, wamekuja kucheza hii game. Utaona namna ambavyo wao wamepata game nani? Game tough. Lakini mimi naamini kwamba kwa uwezo wa wachezaji wa Simba, performance ya Simba, tuna mabadiliko makubwa.
kuelekea kwenye Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho? Matumaini gani unao?
Matumaini ni makubwa na kuiona Simba anacheza finali, aidha Mwenyezi Mungu akipenda kuwa mabingwa, inawezekana kwa football, kwa sababu tuna kikosi bora, tuna vijana wana talent kubwa, tuna technical bench ambayo linajua dhamira na nia ya Simba mwaka huu ni nini. Lazima tukiri, miaka 3 iliyopita Simba iliondoka katika performance yake. Leo umeona namna ambavyo Simba imecheza, japokuwa amepata matokeo mabaya, lakini lazima niseme kwa 100% wapenzi wa Simba wameenjoy kwa namna ambavyo performance ya Simba ilivyoonekana.
Okay, sawa sawa. Debora Fernandez unamuelezeaje kwa maneno mafupi?
Mavambo.
Wachezaji wote wa Simba mimi kwangu wamecheza vizuri, na ubora wa wachezaji wote wa Simba, na ndio maana wako kwenye kikosi cha nini cha Simba. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia mchezaji mmoja mmoja alifanyaje, alicheza. Mimi kwangu naangalia teamwork.
Namna ambavyo ilivyofanyaje, ilivyocheza. Tuna wachezaji wazuri, sisi kama mashabiki tuendelee kuisupport timu yetu.
Bwana Fumau Mashairi, Young Africans hii ndo mnatarajia ichukue ubingwa wa Afrika au kuna nyingine?
Naam. Hapana, tutaenda kufanya marekebisho. Tumeona tumecheza na timu kubwa ambayo inaweza kutoa challenge. Kwa hiyo tumejifunza makosa yetu, ndio maana tumeingia kwa kumheshimu. Takriban dakika 20 Simba alikuwa anacheza yeye katikati, ameutawala mpira. Kwa hiyo tumemheshimu, tukajua mbinu zetu tumtumie vipi. Mwalimu Gamondi kaangalia hawa madhaifu ya mwalimu Fadilu, kaangalia wapi nifanye kweli mistake moja tumeshinda. Kwa alhamdulillah, tutaenda kujipanga vizuri, tujue wapi tumekosea, ituongoze tukachukue kombe la.
Watazamaji wa Global TV wanatamani sana kusikia shairi hapa, ukitoa shairi mbele ya Kisugu hapa.
Siondoke. Niwaambie tu. Limepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika, si walikuja na sanda na sisi tumewazika, goli moja tumewakanda hao Simba madunduka, limepigwa mpira pasi udambu vikolombwezo.
Ilikuwa eka eka, taifa ilisikika, mipango na mambo yote watu wote waliwika, ila yule muamuzi kandanda lilimshinda.
Ndio. Ilo kweli nimeona muamuzi karibu alikuwa anawaza nini uwanjani? Tukutane.
Bwana Fumau, shukrani sana.
Amin, amin.
Hao ni Fumau.
Wewe.